Wa Shutikali TV. Tuko hapa uwanja wa Taifa, tumekuja kuangalia mchezo kati ya Simba Sports Club wakiwa anacheza na Nkana FC, na tunakumbuka walikuwa Zambia wiki iliyopita na wakaweza kutoka matokeo ya bao 2-1. Na leo tupo hapa kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Unazungumzaje mchezo leo?
Leo Nkana hatoki. Nkana leo hatoki kwa sababu gani? Chama yupo fiti, wote wapo fiti. Mkude anamaliza hapa katikati.
Baba, yani leo tatu.
Hakuna mtu wa kutoka. Dakika 10 za mwanzo.
Bosi, mara ya kwanza nilisikia wewe ulikuwa mganga.
Mimi mganga, sema mashetani yangu yameenda visiwani sasa hivi. Sema tunaingia huku leo kupata ushindi tu. Yaani hamna leo bao tatu.
Yeah, nasikia umelala makaburini leo siku ya tatu unalala makaburini.
Nimelala makaburini tena, yani mtupu kabisa. Nimelala makaburini mtupu kabisa. Leo kitaeleweka tu.
Nkana wamekuja kupindua matokeo she.
Hawezi kupindua matokeo. Mkarudi kwetu.
Unasemaje?
Hii Simba bora ukanyagwe na katapila, bora wangukiwe na ukuta wa nyuma kuliko kukutana na hii Simba. Ukutana na hii Simba inakusaga nyanga nyanga, unapotea kabisa. Kwanza tuna vikosi viwili. Wale Nkana tuliwatumia plan B ambayo tumia mwalimu alivyokuja hapa wakaja tukuta sisi tunacheza sawa na KMC. Wakaja jukwani wanatathmini kikosi chetu. Mwalimu akaingiza kikosi B. Tukamua KMC hizi akafa KMC hapa Taifa. Sawa. Kwa hiyo kuna mtoto ashiriki, kuna vikosi vingi. Leo Nkana katamaki baada ya kuona mbona kikosi kingine leo tunamwekea kile sasa tunamwekea ule mziki wa kule. Kesi sio mchezaji mbaya, lakini kwa Simba ni mchezaji mbovu sana. Ndio maana tulimuuza kaenda kwa wale wana vyura vyura wa Jangwani hapa kaenda kule. Hatembei. Leo hatembei. Leo Kesi hatembei.
Nkana wana forward wazuri sana, lakini mmeenda kule Zambia mkufanya maajabu yoyote.
Unapokuwa wewe lazima uwe na akili nyingi sana. Huwezi kuruhusu kushambulia moja kwa moja ukasahau kwako. Na ndio maana tulipojisahau tumia nyuma tukapata goli moja. Goli moja kwetu ni kubwa sana. Nyumbani hapa wanakufa.
Kwa mmeloga sana leo.
Leo pamoja na kuloga mpira tunaujua. Wale ndugu zetu wanaloga mpira hawana. Sisi tunaloga mpira tunaujua.
Baza, mambo vipi?
Safi, mambo anaenda Sisi naitwa Mwana Daniel Paulo, mtoto wa Kigoma.
Poa, majina yako? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Bishabiki la Simba damu mwanangu.
Unazungumzaje mchezo leo?
Mchezo wa leo Nkana anakufa goli 3-1, hata usina shaka.
Sababu gani?
Kwa sababu tumejipanga kikamilifu uwanjani na nje ya uwanja.
Nje ya uwanja unamaanisha nini?
Yaani maanisha kwamba mashabiki tuko vizuri, tumeichangia timu na tuendelee kufanya vizuri, hakuna tabu. Timu tunaisupport kama ilivyo. Na ndio maana shabiki wamejaa uwanja wa Taifa.
Wachezaji wawili ambao watakupa furaha leo.
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Medi Kagere, fundi huyo. Hapa pembeni yupo Emmanuel Okwi, bingwa wa kufunga magoli ya kila aina. Tupo tayari kupata ushindi leo kwa gharama yoyote.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Poa.
Pamoja.
Tuko na mashabiki wa Simba na wanaendelea kuingia hapa uwanjani. Yeah, kaka naona uko vizuri kabisa.
Kabisa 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 kabisa.
Mambo vipi? Salama, majina yako?
Kwa majina naitwa Gift Makota, niko na dogo langu hapa Hajimanara mtoto. Leo tumekuja kumaliza shughuli ambayo tulikuwa tunaisubiri muda mrefu sana. Nafikiri mechi itakuwa nyepesi sana kwetu sisi.
Sababu gani?
Hamna jipya, hamna jipya. Uwanja huu wetu tuna wachezaji wazoefu. Umeona? Kwa hiyo mechi mimi na uhakika ndani ya dakika 45 za kwanza amepona 2-0. Kiukweli wako vizuri, lakini sina mashaka na beki zangu kwa sababu leo nina imani Juko Mushidi baba mwenye nyumba atakuwa nyuma, basi hakuna kitakachoharibika.
Hajimanara. Hajimanara, wewe ni Mzalamo au vipi?
Hapana, mimi ni Mwela.
Wewe ni Mwela. Hajimanara, kikosi chako naomba uniambie kikosi chako na hali ya timu mpaka sasa hivi ilipofikia, na sasa hivi muda sio mrefu game inaweza ikaanza.
Hali ya timu ni nzuri, maana wachezaji ni wakomavu pia wanajielewa. Kwa hiyo naamini Simba atamla shetani mwekundu wa Afrika.
Labda jana uliweza kupata nafasi ya kuonana na wachezaji, labda kuna neno gani umemwambia?
Jana tuliweza kuongea mengi nao, nikajaribu kuwashauri mambo fulani fulani kuhusu mambo ya uwanjani na nini, naamini wamenielewa.
Labda ni kitu gani ambacho wametoa matumaini wachezaji kwa wanasimba ambao leo wamekuja kuisupport timu yao na kuwakilisha nchi kiujumla?
Wamesema kwamba leo wataweza kucheza kwa ile spirit ya timu na kuweza kutafuta matokeo ili kwa ajili ya kusonga mbele.
Kwa leo mna furaha zaidi kwa sababu mpo nyumbani.
Ndio.
Basi asante, nikutakie mchezo mwema bwana.
Sawa, shukrani.
Baadaye tutafutane lakini.
Sawa sawa.
Haya.